Ndugu yangu Ricardo, katika swali ambalo nimeambiwa nikuulize la kwanza kabisa na mashabiki wa mpira, kwa sababu unaujua vizuri, ni hili swala la mtu mzima Alikiba kuhamia Simba Sports Club, kwa sababu watu wengi wanajua mwanzoni alikuwa Yanga. Hebu tuambie kwa mtizamo wako, unafikiri ana mapenzi na Simba alikohamia au ndo shabiki lialia kama ulivyosema, au ndo tuseme ni swala zima la maokoto?
Katika unajua upande wa burudani, mara nyingi wasanii wanasimama upande wa burudani na wao wanaimba kwa sababu ya kupata maslahi. Msanii kama mchezaji mpira unavyomuona, mfano kama leo hii ukamshangae kumuona Mkude kaenda Yanga. Msanii ndio hivyo namna hiyo. Yaani msanii, mchezaji mpira, wao ni watu ambao hawana club. Sehemu yote ambaye kwa wakati huo atapata maslahi mazuri, basi anakuwa upande wenu. Mkishindwa kumthamini kwa wakati huo, basi wala haina nilio. Kuna mapenzi ya moyoni hapo, mtu amimi napenda mtu fulani, haibadilishiki. Lakini kwenye masuala ya kazi, mtu atafuata kitu kutokana na vile mahitaji yanavyomhitaji. Kwa hiyo mfano kumuona kama msanii kama Alikiba kwenda kusema yeye Simba kwa wakati huo, yeye ni haki yake, kwa sababu ile klabu imemfuata na hajamfuata bure, imemfuata kwa mpunga, bwana mpunga huu tunataka uje ufanye jambo letu. Akaichukua, lazima ibebe ile. Aongee kuelekea siku hii kwa matumaini mashabiki, na mashabiki waje kwa wingi kwa ajili ya kutazama maburudani yake. Mwisho wa siku jambo lifane, siku hiyo nzuri na tukio lile la maana zaidi.
Spotlight.